Mbona mpenzi kama uko na haraka? Kuna tatizo gani?
Ana amenipigia simu na ameniambia kuna watu wanamkimbiza huko ufukweni.
Kuna watu wanamkimbiza? Amefanya nini tena? Na hao watu ni kina nani? Wamemdhuru?
Hajanipa taarifa zaidi. Yeye ameniambia tu kuna watu wanamkimbiza. Hivyo nilikuwa natoka nikapate kumsaidia. Yawezekana ni watu wanataka kumdhuru. Hata kama mimi na Ana tukubaliani, lakini bado siwezi kukataa kwamba yule ni rafiki yangu. Amanda, naomba unisubiri hapa mpenzi wangu, na kama kutakuwa na changamoto, basi nitakupigia simu uweze kunifata.
Hakuna shida mpenzi wangu, tena ni vizuri ukawahi, wasije wakaja wakamdhuru. Huwezi kujua yuko katika hali gani. Sasa una mpango gani? Unaenda na dereva ama unaenda mwenyewe?
Hapana, nitaleta gari, nitaenda tu na usafiri wa kawaida, taksi. Nimempigia dereva aje akufate, alafu mtanifata na mimi huku alipo Ana. Sasa nimewapigia polisi kwanza wakapate kutangulia. Sijui ni nini kinachoendelea huko, lakini natumai kila kitu kitakuwa sawa.
Itakubidi sasa uweze kwenda, muda unazidi kwenda, usije ukamkuta mwenzako yuko katika hali mbaya. Hata kama polisi wameenda pale, mpaka amekupigia simu manake amekuamini. Huwezi kujua. Lakini pia nakuomba mpenzi wangu, tafadhali kuwa makini. Kama ni watu wabaya, tafadhali waache polisi wafanye kazi yao. Alafu pakisha kuwa salama, unaweza kunipigia simu mimi nikakufuata.
Sawa mpenzi wangu, wacha niende niwahi.
Raki, najua sistahili kuweza kuzungumza na wewe kutokana na yale niliyokufanyia, kuanzia nyumbani, ofisini, mpaka pale tulipoachana. Nilikuacha kwa dharau sana, lakini pia sikutamani uweze kuishi maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa. Nilitamani uweze kuteseka na kuweza kupata shida. Nilidhani kwamba wewe ni adui yangu, lakini sikujua kama adui yangu ni akili yangu peke yangu. Tafadhali Raki, leo nimekaa mbele yako nikiwa kama mnyonge, nikiwa kama mtu ambaye ninajutia yale yote niliyoyafanya.
Hivi nikuulize Maria, kama endapo ningekufa siku ambayo uliamua kunipiga risasi, leo ungekuwa unamwomba msamaha mtu gani? We ni mtu wa namna gani? Mbona ulikuwa huna ubinadamu? Ulinitesa nyumbani kwako kama mwenyewe ulivyokiri, lakini pia ulininyanyasa kazini, japo nilikuwa nafanya kazi kama punda na wala sikuwahi kuwa na likizo, lakini sikuwahi kulalamika kwa sababu nilijua mwanaume ameumbiwa mateso, na nilijua kabisa kwamba ni lazima niweze kutafuta kwa jasho langu ili niweze kuvipata vya kwangu. Upendo wangu uliunyanyasa, uliniona kama ni kitu ambacho kisichokuwa na thamani.
Naelewa hayo yote Raki, lakini siwezi kurudisha nyakati nyuma nikaweza kujibadilisha kutokana na ile hali ambayo niliyokupitisha. Lakini leo nimekaa mbele yako, najua Mungu ana makusudi mpaka mimi nimekaa mbele yako leo kuweza kukuomba msamaha. Tafadhali Raki, niangalie mahali ambapo mimi nipo. Najua na deserve, sihitaji hata kuomba msaada zaidi kwa sababu nastahili kuweza kuwepo hapa na kuendelea kupata mateso ninayoyapata. Lakini ninachotaka ni kitu kimoja tu, uweze kunisamehe Raki, nisamehe kwa yale yote niliyoyafanya.
Maria, mimi nilishakusamehe kitambo, na ni kweli kama unavyosema, Mungu ana makusudi yake. Angalau umejifunza, angalau umeona thamani ya uhuru, thamani ya watu ambao hawana pia wanastahili kuishi kama wewe ulivyokuwa unaishi. Madharau, manyanyaso hayana faida katika dunia. Sote tunapita na hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Angalia ulipoishia Maria. Japo siwezi kutamani uweze kuishia hapa, wala sikuwahi kutamani hata kama ulinitendea mabaya, lakini haya ni maisha ambayo ulitakiwa upite ili uweze kujifunza. Na mimi moyoni mwangu ni msafi kabisa, mweupe kabisa, nimekusamehe ili na mimi nisamehewe kwa yale niliyoyakosea kwa Muumba wangu.
Shoga yangu, shoga Kidawa, umemwona bosi? Yaani bosi ametoka hapa kama mshale, sijui anapokimbilia ni wapi, lakini nimesikia eti fununu, nimesikia sijui Ana sijui amepata matatizo. Unajua nilikuwa nawasikiliza, walikuwa wajui kama nawasikiliza. Ndo bosi anaenda huko ukanda wa bichi, anaenda kumsaidia Ana. Sijui amepata tatizo gani, sijui amejichoma mbisu tena, anataka kujiua au ndo penzi changamoto. Mbona makubwa. Ana kajichoma mbisu kwa sababu ya nani?
Au kwa sababu kasikia kwamba Tony anataka kumuoa Amanda. Sasa anafikiri kwamba anaweza kuhamisha mambo. Watu tumeshatafuta magauni ya sare ya kuvaa. Akae huko huko kwa kutulia jamani. Sisi sherehe tunayo, tunatamba naye na biharusi tunaye. Sasa yeye na kichwa chake kimekaa kama roboti la sijui roboti gani lile. Roboti lisilokuwa na mwendo. Akae kwa kutulia jamani. Mpigie, si shoga yako. Yaani mimi tena nimpigie na hata hajanitaarifu wakati anajichoma mbisu. Kama ameweza kupata muda wa kuweza kumtafuta Tony, maana yake ni kwamba hataki mtu mwingine wa kukaa karibu na yeye zaidi ya Tony. Na mimi ningekuwa Amanda, yaani ningerukia hapo kwenye suruali ya Tony, tungeenda wote. Na hivi najua huyo mwanamke anampenda. Nakwambia tungeenda wote. Yaani wivu ningeupa kipaumbele. Yaani anamwacha mwanamke, huyu dada jamani amepooza. Amepooza hatari. Unamwacha mume wako anaenda kwa ngedere. Yaani mtu ambaye anamsubiri kwa makucha yote unamwacha eti amejichoma mbisu. Si angempigia mamake mzazi akamchukue. Ushoga mjini una kazi. Ndugu yangu, ushoga mjini una kazi. Kila mtu anataka faidike kwa ushoga ambao yuko nao. Sasa nikuulize, huyo Ana amemtafuta Tony, akazungumza na Tony kwamba amepata shida, lakini kweli kwa nini asimtafute mamake? Kwa nini aje amtafute Tony? Huoni kama huo ni mtego? Jamani, asije akamwacha dada wa watu kakaa hivi anatoa macho. Bwana, mimi naenda kumfuata Amanda nimwambie aende huko akamfuate mume wake. Rehema, unataka kwenda kuyazua? Jamani, unataka na sisi tuje tupate changamoto kwenye kazi? Ukamwambia nini? Kwani sio mtu mzima, hajui kuwaza mwenyewe? Hey, dada, hebu wache nyamaza. Wewe achana na mambo ya watu. Sisi tunaongea tu hapa. Ni kinanzwanzwa na nzunzuki. Hatuna chochote cha kupoteza. Hivi huyu Ana atakuwa ameenda wapi muda wote huu? Kwa nini huyu mtoto sasa anataka kunichanganya akili? Huyu Ana yani kama hajatulia nyakati zote. Asije akaenda huku akaenda kuharibu mambo zaidi. Mimi tayari nimeshaenda kuweka mambo sawa. Huyu Ana anachotangatanga sijui hata ni kitu gani. Hata hicho kichwa chake kwenyewe kukituliza hawezi. Ni kutoka asubuhi kurudi jioni. Anaenda wapi sijui, na kazini haendi. Huyu mtoto asije akaniletea balaa kabisa.
Baba, nimeongea naye na kwa kweli mimi nimemsamehe ili na mimi niweze kusamehewa babangu. Kwa hiyo kwa sasa unaweza tu kuwa na amani. Baba, Maria amejitafutia matatizo ya kuweza kukaa hapa. Kile alichokitenda hakikustahili kabisa, lakini sio kesi yangu tu ambayo ilikuwa inamkabili. Ile risasi aliyonipiga alienda kununua kwa wauni, sijui wauni waliitoa wapi, nao wako gerezani. Kwa hiyo bado ana kesi nyingine, achana na ile ya kwangu.
Kijana wangu, mimi ni kushukuru sana. Najua hakikuwa kitu kirahisi kwako kuweza kukubali kuja kuongea na mtu ambaye alitaka kuondoa uhai wako hapa duniani. Ni kitu kigumu, lakini umeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Na kwa kweli kijana wangu, mimi niseme hata ninaporudi huko kijijini, baba yako nina amani. Najua hapo unajiuliza, baba, mimi ningekuwepo kwenye nafasi ambayo yuko Maria, ungeweza kuja kweli kuweza kunipigania kama unavyompigania Maria, labda kwa sababu Maria ni mtoto wako. Lakini la hasha, kijana wangu, eh? Ubinadamu ukitangulia kwanza ndo kitu kizuri, na yawezekana ningekuja na kushukuru sana baba.
Hakuna shida babangu, tuko pamoja. Matatizo yanatokea, yanatupata binadamu, tunajifunza kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Na nadhani Maria mpaka hapa alipofika, kama ni Maria huyu ambaye alizoea kupandisha mabega, leo ameyashusha na kuomba msamaha, maana yake kuna mabadiliko makubwa. Baba, mimi najua unamjua binti yako, unamjua tu vizuri namna ambavyo alivyokuwa mjeuri, dharau, kejeli, lakini sio Maria huyu mimi niliyemuona hapa gerezani. Huyu ni wa tofauti kabisa.
Ni kweli kijana wangu amebadilika sana, na kama endapo angekuwa hivi kipindi chote, sidhani hata kama kungekuwa na changamoto, na sidhani kama nyie ndoa yenu ingekuwa imemalizika tu hivyo. Ah, najilaumu sikuliona hili mapema nikaweza kumsaisha binti yangu. Nilizoea kumwachia kila kitu akifanye yeye, Na baadaye amefanya mpaka mambo ambayo hayakustahili kuweza kufanyika. Lakini siwezi kumlaumu mtu yoyote. Nashukuru Mungu kwa kila kitu.
Anyway baba, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, na nitakapoweza kusaidia nitasaidia. Lakini pia baba, nilikuwa na ombi moja, kwa sababu wewe ni kama mzazi kwangu. Tumeishi vizuri kwa amani na upendo, ulinipa nafasi ukanipa kazi, siwezi kulisahau hilo. Baba, yale tuliyopitia changamoto mimi pamoja na binti yako hayakuhusu wewe, yananihusu mimi na binti yako. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja, katika kipindi ambacho uko hapa unafuatilia hii kesi ya Maria, uje ukae kwangu, uache kulipa tena hela ya hoteli. Hiyo hela ya hoteli unaweza kufanyia mambo mengine.
Nashukuru kijana wangu, lakini siwezi kulikubali hilo. Tayari nilikuwa nimeshajipanga, na usijali, mimi niko salama.
Hapana baba yangu, kama ulikuja kunifuata ofisini na kunisisitiza nije nionane na Maria, ni lazima leo niweze kukutoa hotelini. Baba, najua hustahili kabisa kuweza kuwa pale ulipo, lakini pia kila sehemu ni hatua na kila hatua ni dua. Amanda binti yangu, Tony anakupigia simu lakini haushiki simu yako. Amesema kwamba anahitaji uweze kumfuata wewe pamoja na dereva.
Ah, mbona haraka sana? Nilidhani kwamba ni kitu ambacho kitachukua muda mrefu. Alafu simu yangu nimeiacha ofisini kule kwake. Sikujua kama atanipigia simu muda huu. Nilidhani kwamba mimi nikishamaliza kazi zangu ndipo niweze kwenda. Amekwambia kwamba Ana anaendeleaje?
Amesema kwamba aliwatuma polisi. Sasa polisi bado hawajampatia taarifa, lakini amesema kama polisi tayari wameshatangulia kutakuwa hakuna hatari. Kwa hiyo ni vema wewe ukaenda na dereva ili yeye asikae pale na kusubiri muda mrefu. Amanda, lakini pia nakuhitaji uwe makini mwanangu. Ana ni mkora na ana matarajio makubwa kutoka kwa Tony. Huwezi kujua hata hii kumuita kwake ni kama vile ni mchezo anaucheza.
Unamaanisha nini baba ukisema hivyo? Ina maana Ana atakuwa hajavamiwa? Au unamaanisha kwamba Ana atakuwa anahitaji kuzungumza na Tony ndo mpaka mdanganye hivyo?
Mimi sijui kwa kweli binti yangu. Hapa tunazungumza mimi na wewe, na usije ukamwambia bwana Tony mimi najaribu tu kukufungua macho, kwa sababu wewe ni binti mzuri, binti ambaye una heshima na adabu, na pia naona kwamba wewe na bwana Tony mnapendezana na ni watu wema. Lakini hana mpango wake sio mpango mzuri. Kwa nini asimpigie mtu mwingine yoyote akampigia bwana Tony? Ina maana bwana Tony ndo anaweza kupigana na majambazi?
Lakini mzee Isaac, mimi nakuelewa. Yawezekana labda namba ya Tony ndo ilikuwa mwanzoni katika simu yake, huwezi kujua. Lakini pia nadhani bwana Tony kama ananipenda kweli atasimama katika mpango wa kunipenda. Lakini kama ni wa kwangu atakuwa ni wa kwangu tu. Pia kama sio wa kwangu basi ataondoka hata nikifanya kitu gani. Sidhani kama natakiwa nihangaike sana.
Wanasema abiria chunga mzigo wako. Wewe ni binti mdogo, kuna mambo mengi sana huyajui. Wasichana wengi wanatamani kuwa karibu na bwana Tony kutokana na utajiri aliokuwa nao bwana Tony. Wako tayari kufanya lolote ili waweze kumpata, akiwemo Ana. Mwanangu, ninachokwambia hapa, nahitaji uwe makini, na ni kati yangu mimi na wewe. Sasa mwanangu, nenda kachukue usafiri, mfate bwana Tony.
Yours.
Hivi Ana, nikuulize, wewe una mashetani? Una mashetani wewe? Hawa wenye hoteli wenyewe wanasema hawajamuona mtu yoyote. Ulikuwa unakimbizwa na nani? Unajua leo polisi nimewalipa shilingi ngapi kwa sababu yako? Nimewapigia simu polisi, nimewaita waje wakusaidia, kumbe unanisumbua tu bure. Una shida gani wewe?
Kwa nini unanigombeza Tony? Ina maana nimekosea kukupenda? Tony, sikujua kama ungeweza kuwapigia simu polisi. Nilijua utakuja peke yako, lakini sikujua kabisa kama haya yote yangetokea. Bwana Tony, Sikuwa na mpango wote mbaya. Kiukweli nilikaa hapa nikaona watu wanafatafata, kumbe watu walikuwa wanapita tu njia. Nisamehe, lakini angalau nimekuona. Nimeridhika, moyo wangu umekuwa na amani. Nakupenda Tony, na siwezi kujizuia wala kulificha hilo.
Sasa nisikilize kwa makini. Ile pesa yangu niliyotoa pale na kuwapa polisi, sijaitoa tu bure. Utailipa hiyo pesa. Na utailipaje mimi sitaki kujua. Au mshahara wako nitaukata ili niweze kurejesha pesa yangu niliyotumia. Usiniletee mambo ya kitoto na mambo ya ujinga. Nampenda Amanda na hilo alichobadilika. Aidha unataka kujiua, aidha unataka kufanya upumbavu wowote, aidha unataka kukwamisha ndoa yangu. Utashindwa Ana, na hata dakika moja siwezi kukupa nafasi.
Huna haja ya kunikumbusha kwamba unampenda Amanda. Naona namna ambavyo unampenda Amanda. Lakini Tony, mimi nina tofauti gani na Amanda? Sura yangu ni mbaya? Au kwa sababu sina shepu? Nimezaliwa kama mkate? Au kwa sababu sijafungasha ndio maana unipendi? Au ni kile kisura cha upole cha Amanda kinachokudanganya? Naweza kwenda nikaenda kuchonga hata sura Uturuki. Naweza kukusanya pesa na kwenda. Tony, mbona nyakati tulizokuwa tunasoma tulikuwa tunapendana sana? Ulikuwa umwachi mtu hata akaja mbele yangu, hata akaniwasha kibao. Ulikuwa unaingilia na kumpiga mpaka anaweza hata kuzirai. Ule upendo umeenda wapi Tony? Nilitamani uweze kunioa. Umesahau namna ulivyonilipia shule wakati sikuwa na ada ya kuendelea na shule, wakati mama yangu biashara yake ilikwama. Tony, nilijenga upendo zaidi yako.
Hivyo unajisikiliza Ana? Hakuna mahali niliwahi kukwambia kwamba nakupenda. Yes, nilikulipia ada. Ni kwa sababu nilikuonea huruma kama rafiki yangu, na nilikuwa na uwezo kwa sababu nilikuwa na vibiashara ambavyo vinaniingizia pesa. Nilijua maisha ya dhiki ambayo mimi nilitoka. Nilijua mtu anavyonyanyasika, mtu anavyokata tamaa inakuwaje. Niliamua kukusaidia rafiki yangu ili tuweze kutimiza ndoto zetu, lakini naona unakuwa mpumbavu. Sikuwahi kuonyesha dalili za mapenzi kwako, na wema wangu ambao nilikuwa nakutendea, nilikuwa nakutendea kama rafiki yangu. Eh? Hata kodi ambayo nilikuwa nakulipia ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu, sio mpenzi wako. Futa hilo katika akili yako.
Kwa hiyo Tony, uko tayari kabisa niweze kuadhirika? Unaenda kumchukua mtu ambaye hata hujamfahamu vizuri. Tony, nimekuuliza tena, kosa langu ni nini mpenzi?
Ukifungua tena mdomo wako kwa mara nyingine ukaniita mpenzi, nitakuokotea mawe au nikupige kofi moja mpaka nisambaze hayo masikio.
He? Mke wa bosi tena ametoka hapa. Shogangu, yaani umeenda chooni tu dakika ngapi hapa? Vituko juu ya vituko. Katoka na kuambia yuko kama askari polisi. Najua huko Ana ameshaharibu mambo. Yaani kwa jinsi ambavyo mke wa bosi ametoka. He, Ana hajabakisha kitu. Namjua yule yuko kama fisi. Ameshazoea maisha ya kitajiri. Amezoea kupewa. Hapa anawaza Tony akioa atapata wapi vile alivyokuwa anavipata jamani? Mi nakwambia tena, hakunukia harufu nzuri. Yaani hapa kuna matatizo. Yaani kidogo tu mimi kwenda chooni, tayari limeshatokea tena tukio lingine. Eh? Labda kama anamfuata mumewe au labda kuna chochote labda anataka kufanya. Unajua hawa wamekaribia kuweza kufunga harusi yao. Kwa hiyo labda kuna vitu anafuatilia. Wewe unajuaje? Huyu dada watu mpole bwana. Hebu tumpumzishe katika midomo yetu. Hastahili hata kukaa hapa tukawa tunamwongelea. Dada hana hata shida na mtu. Eh? Mimi nashangaa hata huyo Ana anapigana vita gani? Umeachwa achika, kaa mbali, king'ang'anizo wa kazi gani jamani kama kupe? Rehema bwana. Mtu aache kung'ang'ania wakati anaona kabisa tajiri yule anaondoka. Namuona tajiri yule, tajiri yule ana yeyo. Aache kung'ang'ania. Wewe unafikiri uchizi utakao mpanda ni kidogo? Hivi unajua ile nyumba ya Ana? Hata huyu Tony ana mkono wake. Eh? Unafikiri Amanda akiingia pale eti atamwambia bwanake endelea kumlipia sijui nyumba, sijui umlipie vitu. We, anaweza kakatisha mafuta kakatika. Lakini pia Ana amekomaa jamani, amezeka. Amezeka, yani yule Ana ni mtu wa kale. Inabidi sasa hivi aanze kuvaa masweta makubwa manake baridi tamtoboa kifua. Na watu wa kale wanaumwa vifua jamani. Hey, unafikiri ni sisi mayanki yanki? Ila Imelda unaongea jamani. Yule si alikuwa rafiki yako?
Tena rafiki kindakindaki. Sasa naelewa urafiki wenu ulikuwa ni kwa ajili ya umbea tu. Eh? Imelda, utakufa mdomo wazi wewe. Utakufa mdomo wazi na utakufa kifo cha aibu. Leo wewe wakumzodoa bosi wako, wakumzodoa shoga yako. Ulikuwa unapita hapa unatutikisia kiberiti, oh, naenda kupanda gari la shoga yangu. Yako wapi sasa hivi? Wote nyinyi walilia mapenzi. Na wewe ni muda tu havijapita. Maanake unavyomkimbilia huyo Raki, na Raki mwenyewe hajui kama kuna mtu anampenda huku nyuma. Chumvi. Yaani umenikumbusha Raki. Jamani, moyo umetetemeka. Nimedhani ndio yeye anakuja. Eh? Penzi langu jipya. Ninasali, ninaomba. Yaani Raki tu aingie katika mikono yangu, kumbatio lake, mimi yani siku ya kwanza nazimia. Eh? Yule mkaka jamani. Nani asiyetaka kuingia katika familia kama ile? Najua hata wewe Rehema unaweza kuangukia pale. Hebu nikome bwana, usiniingize katika ujinga wako. Kwani dada una shida gani? Si ulisema kwamba unampigia simu shemeji? Unaweza kuja kukaa kuuza wote? Unaumwa sana? Ah, hapana. Lakini nimechoka. Kiukweli nitaenda nyumbani. Alafu utaendelea kuuza hapa dukani. Nilikuwa nakusubiria. Manake wewe na huyo mama Adija, sijui amekuwekea vidawa ama kitu gani. Unaniacha mimi dada yako hapa. Alafu unakimbilia kwa mama Adija wakati mimi nahitaji msaada hata kuliko huyo mama Adija. Leo na kesho umeumwa hapa. Nani ambaye atakaye kusaidia? Eh? Unafikiri huyu shemeji yako ni mtu? Tuko na mtu ambaye hajali chochote. Unamjua huyu vizuri. Masikio yenyewe yamekaa kama chonchonyota. Pole dadangu, sikujua kama unaumwa. Kwa kweli nisingeondoka. Nilienda kumuona kwa mama Adija, na huko kwa mama Adija kwenyewe ni malalamiko matupu. Yaani mama Adija aishiwagi malalamiko. Yaani kama mganga wa kienyeji au mchawi. Mtu gani kila siku analalamikaga tu. Lakini hicho sio cha muhimu kwa sasa. Dada, mimi nitabaki hapa niendelee kuuza. Na kama kuna bei ambayo nitakuwa siifahamu, basi nitakupigia simu uweze kunijuza. Nilijua kiukweli huko na shemeji. Yaani kwa kweli hii mimba inanipelekesha. Mimba inanipelekesha, sijapata kuona. Mdogo wangu. Yaani nimejiingiza katika shimo ambalo mimi mwenyewe sijui nitajitoaje. Huyu bwana kwa namna alivyokuwa na hasira, sijui kama kuna mahali ambapo tutakapofikishana. Ila inabidi tuwe tayari tayari kama afande. Muda wowote ule anaweza kukiamsha na tukaondoka nyumbani kwake. Usilale katika biashara mdogo wangu. Kila mteja anayeingia jitahidi kuongea naye vizuri. Tunahitaji pesa. Tunahitaji kuwa na akiba. Sawa mama? Sawa dada, na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii.
Mpenzi, nimefika. Vipi? Walikamatwa?